Kama wewe pia ni mpenzi na mdau mkubwa sana wa mziki wa hip hop, pasina shaka unaweza ukawa pia umefurahishwa na hii comeback ambayo wamekuja nayo WEUSI. Track ambayo inaitwa Hii Hapa ni Talk of the Town kwa sasa. Ni miongoni mwa zile ngoma pia za hip hop ambazo zinafanya vizuri this time around. Tangu wameiachia mpaka sasa, pia juhudi zao katika kupromoti kazi hiyo ni kubwa sana na nafurahi pia kile ambacho wanakifanya. Lakini katika njia ambayo wanaitumia kupromoti wimbo wao huu hapa mpya, tunashuhudia kwamba kuna kama vile pande mbili zimejigawa. Joh Makini yeye na pamoja na kaka mkubwa Lord Eyez wenyewe kwa pamoja wamejiunga, yani ni team A tunaweza tukaita hivyo pale WEUSI, lakini G Nako yeye anajitegemea kama team B, kwa maana ya kwamba yeye G Nako anasimama zaidi kuitetea ngoma yao mpya ambayo inafanya vizuri kwa sasa ambayo inaitwa Hii Hapa. Lakini ukija Joh Makini pamoja na Lord Eyez wenyewe wameungana na kusema kwamba kuna ngoma ambayo bado haijatoka ambayo inaitwa Humu Tu. Ni bonge moja la ngoma kwa sababu humo ndani pia mavesi ambayo wameandika yanaumiza vichwa, lakini pia wamesend message ambayo unaweza ukaelewa zaidi muziki na nini maana ya hip hop. Sasa by the way, nakuwekea video hii hapa, mtazame G Nako akiwa studio pamoja na Joh Makini, pembeni pia yupo Lord Eyez, kwa pamoja wanachambua verse ambayo ameifanya Joh Makini kwenye ngoma ambayo inaitwa Hii Hapa. Verse number 1 kabisa kwenye ngoma hii hapo. Yaani naweza nikasema kwamba Joe ndo aliamua kufungua ngoma hiyo. Kuna verse fulani hivi ambazo amekimbiza sana humo ndani. Na naona pia Joh Makini amekuwa akiposti maua yake ambayo anapewa na mashabiki kupitia mtandao wake wa Instagram. G Nako yeye anajitahidi zaidi kuitetea ngoma hii ya Hii Hapa kwa kuanalyze kila line ambayo ameichana mle Joh Makini. Mtazame alafu pia msikilize venye anachambua hapo.
Bana wazee, mimi nafikiri watu wa Hii Hapa hii wametendewa haki vya kutosha, au sio bwana? Hii Hapa mimi nafikiri it's about time kwa huu wakati tupeleke ili dude sasa humu tu kuba babake, ili kukata mzizi wa fitna, kwa
Kuba babake.
Mimi sikubaliani na nyie.
sababu watu wengi wanataka kusikia, wanatakiwa wasikie.
Bado
Kabisa.
Unajua watu wengi hawajui mimi
mimi sikubaliani.
Hatuwezi kuwachelewesha.
nabishania nini.
No, bado mimi sikubaliani na nyie kwa sababu naona Hii Hapa bado ni wimbo mkubwa, na japokuwa mlikuwa mnaleta vizingiti, najua mpaka sasa hivi mnakuwa mmekubali kwamba huu ni wimbo mkubwa.
You know what I mean?
Umeelewa? Kwanza kabisa hata mistari yenyewe watu bado hata hawajaivaa, hawajaielewa hata vizuri. Mimi mwenyewe personally nina uelewa wangu kabisa kwenye verse yako, japokuwa wewe unasema kwamba verse yako ya humu tu ni kali kushinda hii hapa. Kwa mfano,
Definitely, definitely.
Hata mimi naona mambo kao sana kwenye humu tu.
sikia.
Safari hii nabadilishia loki, kinijia juu misiendi loki.
Haya. Kuna watu tuwauliza, safari hii nawabadilishia loki. Mkinijia juu mimi siendi loki. Umeelewa? Mtu anaweza kuwa amesikia tofauti, lakini mimi ninavyosikia ni kwamba safari hii nawabadilishia loki. Yaani kwamba unabadilisha mfumo wa namna ya wewe kutawala industry. Lakini pia mkinijia juu yani umebadilisha kila kitu, mfumo, umebadilisha mfumo.
Yaani hata kama mtu alikuwa ana ufunguo wa chumbani kwako, umebadilisha loki. Hata kama alikuwa anaweza kuingia chumbani, hawezi tena. Akija nyumbani,
Mkinijia juu mimi siendi low key. Kwamba mkinijia juu hamnishushi wala hamwezi kunifungia.
hatuwahi kushuka, kushuka.
Yaani kwamba low key, yani hamnifungia wala siendi low key.
No, key.
Umeelewa? Haya.
Sikupingi, sikupingi. Mimi natia loki, chap chap DM mimi natia block, chap chap DM mimi natia noti, cheki zangu ndefu so ni cheki bioti.
Haya.
Cheki zangu ndefu usoni, cheki BOT.
Chap chap DM mimi natia noti.
Nimeipenda.
Chaf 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 DM mimi natia block.
Loki.
Umeelewa? Kuna wale watu ambao wanasumbua DM.
DM nyingi.
Chaf chaf DM, chaf chaf DM nawatia block.
Yeah.
Cheki zangu ndefu.
DM ukija maana.
Cheki zangu ndefu.
Ni cheki BOT, BOT.
So ni cheki BOT. Sasa cheki zangu ndefu ni kwamba cheki za kwangu.
Cheki ninayoandika mimi, kachukue BOT.
Alafu sio cheki hiyo, sio cheki hiyo. Cheki za kwangu ndefu. Yaani cheki za kwangu, yani mbio zangu zilivyo ndefu. Alafu kuna hiyo ya cheki ya BOT ya humu.
Umeona mimi mimi naona kwamba cheki zangu
Umeelewa sasa? Haya.
Palipo na upepo mimi naita boti, kula boda boda sikutii bolti.
nikipiga sign hivi ni BOT ndio kwa mzigo.
Umesikia? Palipo na upepo mimi naita Bolt. Kula bodaboda sikutii.
Bolt viwango vyako vya chini sikulipi Bolt.
Ingia ubaridi siuzi makoti, tisha barakoa
Kula boda boda.
Sasa line napenda mimi. Line napenda mimi. Mshaingia ubaridi. Sawa. Siuzi makoti. Yaani kwamba mshaanza kuhofia. Umeelewa mzee?
Mimi sasa
Nakuelewa.
Mmeshaanza kuhofia na mimi sina chochote cha kuwasaidia.
mimi naipenda. Mimi
Lakini si shamba la kahawa, mtakula makofi.
makofi.
Unajua mkiwa mnaingia ubaridi si mnataka kunywa kahawa.
Yeah.
Lakini sio kahawa, mtachezea mwambao.
Mnakaa sana. Hapo mnakaa sana.
Je.
Uzeni makochi.
Mnakaa sana, uzeni makochi.
Safari hii nachinja magoti.
Mnakaa sana. Mnakaa sana, uzeni makochi. Yaani kwamba mnakaa, Amkeni.
Amkeni mkafanye mambo.
Sasa nyinyi mnajua kusema, mnajifanyisha kwamba Hii na
Shanga. Sasa tunakurudia baa za humu tu mpaka sasa inatusumbua.
Sasa watu hawajasikia kwenye humu tu. Wewe umepata nafasi umeelezea. Sasa sawa, tunaenda na hiyo verse.
sawa, tutarudi.
Mimi narudi na verse za kwenye humu tu, alafu mtaniambia.
Sawa. Sawa, tutarudi.
Tunawarudia.
Tutarudi.
Ukameneshe. Mimi nafia godi, unakaa kama
Chakula ya bosi.
uzeni makochi wanakimbia bwana, nimetokea gosti.
Tokea sijafika huko.
Na wanyoosha hakuna
Sijafika huko. Sijafika huko. Nawanyoosha. Hakuna madogo.
Tunawarudia humu tu kuba babake.
Hii hapa. Niko bado na msimamo.
Humu tu.
Hii hapa.
Humu tu. Humu tu.
Wa kuba babake.
Wanashindilia hapo kwenye kubwa baba. Yaani wanashindilia. Sina mstari wewe.
Coming, we're coming.
Kama tayari umeshasikiliza ngoma hiyo hapo ambayo inaitwa Hii Hapa, tuambie nani zaidi ambaye amekufurahisha humo, nani ambaye ameua zaidi kwa verse ambayo ametisha nayo humo ndani. By the way, kwenye chorus hatuna shaka kabisa na uwezo ambao ako nao G Warawara, the Kankara, the finest of AR, au sio? Mimi ni Mosha Prasa na hii ni VOTENT ya VOT Media. Make sure umesubscribe YouTube channel yetu, lakini pia umetufollow kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii tukianzia Instagram pamoja na X kwa jina la VOT_media, TikTok tunapatikana kwa jina la VOT Media, pasipo kusahau Facebook ni VOT Media TZ. Tunapewa nguvu na Mama Sabrina Fashion ambao wako kwa ajili ya kuremba maskani yako. Kwa heri.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, saizi tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.